Leo hii nimekuletea majibu ya maswali ambayo ulikuwa ukijiuliza kwa muda mrefu. Ni wasanii gani wanaongoza kwa kulipwa katika mtandao wa YouTube? Tukishuhudia wasanii wakipambana kila hali kuweza kutrend namba 1 na kufikisha views milioni 1 kwa siku, swali linalobaki kwenye vichwa vya watu wengi ni je, wanapata nini kwa kutrend au ni shilingi ngapi wasanii hao wanalipwa kwa kupata views milioni 1? Katika video hii nataka tuangalie listi ya wasanii 10 wanaolipwa mkwanja mrefu zaidi na mtandao wa YouTube. Halafu hakikisha umesubscribe ili usikose video inayofuata nitakayokueleza kwa kina mambo manne yanayoifanya video iweze kutrend namba 1 kwa muda mrefu na mbinu gani anazozitumia Diamond Platnumz kuzifanya video zake zipate views milioni 1 ndani ya muda mfupi. Listi hii ni kulingana na makadirio yaliyofanywa na mtandao wa Social Blade. Kama upo tayari, tuanze kuhesabu sasa. Msanii namba 10 katika list ni Darasa, anayetamba na kibao chake cha Like It alichoimba na Sho Madjozi kutoka South Africa, huku video yake ikiwa na views zaidi ya 900,000. Katika chaneli yake, video iliyompa mafanikio makubwa ni video ya muziki aliyomshirikisha Ben Pol yenye views zaidi ya milioni 15. Kulingana na makadirio yalifanywa na mtandao wa Social Blade, Darasa analipwa na mtandao wa YouTube kuanzia dola 361 ambayo ni sawa na shilingi 800,000 za Kitanzania mpaka kufikia dola 5,800 kwa mwezi, ambazo ni sawa na shilingi milioni 13 na 300,000 kwa mwezi. Msanii namba 9 kwenye listi ni African Boy Juma Jux anayetamba na kibao chake cha Sugua alichomshirikisha Diamond Platnumz, ambaye ndiyo video yake yenye views wengi zaidi ikiwa na views zaidi ya milioni 4 ndani ya miezi mitatu. Social Blade inakadiria mapato ya Juma Jux kuwa kati ya dola za Kimarekani 534 ambazo ni sawa na shilingi milioni 1 na 200,000 mpaka kufikia dola za Kimarekani 8,500 kwa mwezi, ambayo ni sawa na shilingi milioni 19 na 500,000 za Kitanzania. Msanii namba 8 kwenye list ni kijana machachari anayesumbua wakongwe kwenye game Marioo, mwenye subscribers zaidi ya 170,000 kwenye channel yake ya YouTube. Marioo aliyetamba na nyimbo mbalimbali, nyimbo yake yenye views wengi katika mtandao wa YouTube ni wimbo wake wa Inatosha wenye views zaidi ya milioni 4 na 300,000. Mtandao wa Social Blade unakadiria mapato ya Marioo kutokana na YouTube kwa mwezi kuwa kati ya dola za Kimarekani 541 ambayo ni sawa na shilingi milioni 1 na 200,000 mpaka kufikia dola 8,700 ambayo ni sawa na shilingi milioni 20 na 53,000. Kwenye list, Nandy anakaa namba 7 na chaneli yake ya YouTube yenye subscribers zaidi ya 370,000. The African Princess mwenye hit song Kibao, huko kibao chake cha Ninogesha kikiwa ndio nyimbo yenye views wengi kuliko zote ikiwa na views zaidi ya milioni 11 na 900,000. Makadirio ya Social Blade yanakadiria mapato ya African Princess kwa mwezi kuwa kati ya dola za Kimarekani 626 ambazo ni sawa na shilingi milioni 1 na 400,000 mpaka kufikia dola za Kimarekani 10,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 23 za Kitanzania. Namba 6 kwenye list ni Baba Moza almaarufu kama Aslay, anayetamba na kibao chake kipya cha Rudi Darasani chenye views zaidi ya 600,000 ndani ya wiki moja. Katika nyimbo zake Aslay, wimbo wake wa Mhudumu ndio wenye views wengi YouTube ukiwa na views milioni 12 ndani ya miaka miwili. Social Blade wanakadiria mapato ya Aslay ya mwezi kutoka YouTube kuwa kati ya dola za Kimarekani 910 ambazo ni sawa na milioni 2 mpaka kufikia dola za Kimarekani 14,600 ambazo ni sawa na shilingi milioni 33 na 600,000 za Kitanzania. Tukiendelea na listi ya wasanii wanaoingiza mkwanja mrefu zaidi kupitia YouTube, namba 5 namweka Mr. Lovebite kutoka WCB Lava Lava anayetamba na wimbo wake wa Wanga aliyomshirikisha Meja Kunta. Katika chaneli yake ya YouTube, wimbo wake wa Bora Tuachane ndio wimbo wenye views wengi zaidi ukiwa na views zaidi ya milioni 10 na 700,000. Social Blade inakadiria mapato ya Lava Lava kwa mwezi kuanzia dola 1,200 ambayo ni sawa na shilingi milioni 2 na 700,000 mpaka kufikia dola za Kimarekani 19,900 ambazo ni sawa na milioni 45 na 800,000 kwa mwezi. Mbosso Khan Mshedede mwingine kutoka WCB anashika namba 4 katika wasanii wanaolipwa pesa nyingi zaidi YouTube, huku wimbo wake wa Hodari ukiwa ndio wimbo wenye views wengi kuliko nyimbo zote. Social Blade inakadiria mapato ya Mbosso Khan kuwa kati ya dola za Kimarekani 1700 ambazo ni sawa na shilingi milioni 3 na 900,000 mpaka kufikia dola za Kimarekani 26,500 ambazo ni sawa na shilingi milioni 61 kwa mwezi. Tukiwa tumebakisha wasanii watatu kwenye listi hii, nani unahisi ataongoza hii list? Konde Gang Harmonize kutoka Chitoholi Mtwara anashika nafasi ya tatu kwa wasanii wanaolipwa pesa nyingi na YouTube kwa mujibu wa makadirio ya Social Blade. Harmonize mwenye subscribers zaidi ya milioni 1 na 500,000, huku wimbo wake wa Kwangwaru aliyomshirikisha Diamond Platnumz ukiwa ndio wimbo wenye views wengi zaidi ukiwa na viewers zaidi ya milioni 59. Social Blade wanakadiria mapato ya Harmonize kuwa kati ya dola za Kimarekani 2900 ambazo ni sawa na shilingi milioni 6,600,000 mpaka kufikia dola za Kimarekani 46,600 ambazo ni sawa na shilingi milioni 107 kwa mwezi. Huku anayeshikilia namba 2 kwenye listi hii ni Rayvanny kutoka lebo ya WCB mwenye hit song kibao, huku wimbo wake wa Tetema aliyomshirikisha Diamond Platnumz ukiwa ndio wenye viewers wengi YouTube mpaka sasa, ukiwa na viewers zaidi ya milioni 38. Social Blade inakadiria mapato ya Rayvanny kwa mwezi kuwa kati ya dola za Kimarekani 4500 ambazo ni sawa na shilingi milioni 10,300,000 mpaka kufikia dola za Kimarekani 71,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 163. Tukikamilisha listi hii na msanii mwenye subscribers wengi zaidi Afrika Mashariki na Kati, Diamond Platnumz ndiyo msanii anayeongoza kwa mapato ya YouTube kwa wasanii wote nchini. Diamond Platnumz ambaye channel yake ina subscribers zaidi ya milioni 3,200,000 huku ikiwa ni miongoni mwa channel za YouTube bora 1000 za wanamuziki duniani. Kulingana na makadirio ya Social Blade kwa mwezi, Diamond Platnumz huingiza kati ya dola za Kimarekani 10,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 23 mpaka kufikia dola za Kimarekani 162,000 kwa mwezi ambazo ni sawa na milioni 373. Kwa mapato hayo, msishangae kabisa kuona wasanii wakivaa na kuishi maisha ya gharama zaidi. Na hiyo ndio listi ya wasanii 10 wanaolipwa pesa nyingi zaidi na YouTube kulingana na mtandao wa Social Blade.